Karibu tena katika ibada zetu za Anza Siku na Bwana zinazokujia kila siku asubuhi, na leo ni siku nyingine mpya kabisa ambayo Bwana ameifanya, tutaifurahia na kuishangilia. Na leo tunaenda kujifunza kwa habari ya moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Na hapa penye moyo wa ibada nataka twende tukamwangalie Ayubu, na nitasoma maandiko katika kile kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza, nitashuka nao mpaka ule mstari wa 5. Biblia inasema hivi: palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na uelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti 3. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akarauka na mapema asubuhi na kusongeza sadaka kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, humkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Sasa kuna mambo machache hapa nataka tuyachambue, halafu tuuangalie moyo wa ibada, kwa sababu moyo wa ibada sio kitu cha kutengenezwa kwa akili. Moyo wa ibada ni kitu ambacho kinazaliwa ndani. Ni hali fulani ambayo inakuwa ni hali ya kumhofia Mungu. Unaposikia kwenye Biblia hofu, hofu ya Mungu ndio inayoruhusiwa peke yake. Hizi nyingine hofu za adui, hatutakiwi kuwa na hofu. Ndio maana Biblia inasema usiogope, usiogope. Ile usiogope ni kinyume cha kusema usiwe na hofu ya adui. Lakini anaposema hofu ya Mungu, unaposikia ukisoma kwenye mistari ya nyuma kule mwanzo, unakuta Ibrahim anasema nalifanya hivyo kwani nalijua kwamba yamkini wale watu hawana hofu ya Mungu. Sasa tunaona ile hofu ya Mungu ni kwamba ni ile hali ya kuwa na woga wa kuto kumtenda Mungu dhambi. Ni ile hali ya kuwa na precaution kwa Kiingereza wanasema, lakini tahadhari, yes. Ni hali ya kuwa na tahadhari iliyopindukia kuto kumtenda Mungu dhambi, kuto kwenda kinyume na makusudi ya Mungu, kuto kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Ile hali ya ile hali ya hofu, hiyo nayo ni moyo wa ibada, kwamba mtu hayupo radhi kumkosea Mungu. Lakini pia moyo wa ibada ni ile hali ya kumpenda Mungu pia, kwamba anampenda Mungu kutoka ndani ya moyo wake. Ndio unawakuta wale watu ambao wanampenda Mungu pasipokuwa na masharti, kwamba huyu mtu unakuta kila siku yupo kanisani, anahusika na ibada, anafagia kwenye mazingira compound za kanisa, atafanya kitu fulani, atafanya kazi ambayo yamkini huko ofisini kwake ana cheo kikubwa, yamkini huko anaheshimika, ni mtu mkubwa, lakini anapokuja kwa Mungu anajishusha, anajishusha. Moyo wa ibada una sifa ya kujishusha, kwamba anajishusha mpaka anafanya vile vitu ambavyo ukikaa pale unaweza ukadhani wote mko sawa, lakini mkitoka kanisani huyu mtu sio mwenzako, ana cheo kikubwa na hivyo, lakini kwa ajili ya kile kitu kilichozaliwa ndani, moyo wa ibada.
Na anafanya hivyo si kwamba anatafuta kitu kwa Mungu, hapana. Yaani ni hali ya kumpenda Mungu kwa moyo wake wote. Sasa hapo ndipo tunapokuja kwenye challenge, kwa sababu kuna, tusichanganye. Kuna watu huwa wanasema wana moyo wa ibada, lakini kiukweli hawana moyo wa ibada. Kuna vitu vinawasibu, kuna vitu wanavitaka kutoka kwa Mungu, eh? Wanavitaka kutoka kwa Mungu. Ni sawasawa na mtu ambapo anakuwa na shida, anapokuwa labda mgonjwa, anapokuwa na tatizo fulani, yupo radhi mradi tu magonjwa yaondoke ndani yake, yupo radhi kufanya lolote. Sasa kuna watu wengine tuko nao makanisani, lakini wao wanafanya kwa sababu wako tayari kufanya lolote. Yaani pale kanisani akiona kama mambo hayajakaa sawa, akipata mshauri akimwambia twende kwa mganga kienyeji, anaenda. Yaani yuko radhi mradi jambo fulani limtoke. Sasa huo sio moyo wa ibada. Moyo wa ibada ni kufanya vitu pasipokuwa na condition, unconditional love. Yaani kwamba huyu mtu anafanya pasipokuwa na kumtega Mungu kwamba Mungu anataka ufanye kitu fulani. Anafanya kutoka ndani ya moyo wake. Huo ndio moyo wa ibada. Sasa tunaona hapa, tukirudi kwa Ayubu, namkuta Ayubu kwanza inamueleza mwanzo tu kwenye kitabu cha ile sura ya kwanza kitabu cha Ayubu inamueleza Ayubu, inamtambulisha kwa moyo wake wa ibada. Akasema huyu mtu alikuwa ni mwelekevu, ni kwanza mkamilifu na ni mwelekevu, inamtambulisha Ayubu. Hapa anasema ni mmoja aliyemcha Mungu. Hali ya kumcha Mungu ndio sifa za moyo wa ibada. Lakini pia unaona huku chini anasema ya kwamba ilifikia kipindi watoto wake licha alikuwa akienda kufanya karamu huko na huko, alikuwa bado ana hofu ya mkini watoto wake kwa namna moja au nyingine wamemkufuru Mungu ama wamefanya kitu kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Ayubu alikuwa akitoa sadaka, analauka ama anajihimu. Hapa Biblia inasema analauka, lakini kwa Kiswahili kingine ni kwamba anajihimu asubuhi, anaenda kutoa sadaka kuteketezwa, na anaenda kusema kwa kuwataja watoto wake kwa majina yao na sadaka kwa idadi ya watoto wao. Anasema yani kama watoto 10 anatoa sadaka watoto 10, kama ni watatu anatoa hawa, idadi ya hawa watatu wote anasema walikuwa wana 7 na mabinti wangapi, anatoa sadaka kwa idadi ya watoto wao. Hali ya kusema yamkini watoto hawa wamemtenda Mungu dhambi. Hiyo ni moyo wa ibada. Moyo wa ibada unaogopa dhambi. Moyo wa ibada unaogopa, yani una precaution, una tahadhari ya kwamba yamkini kuna kitu fulani hakijaenda sawa. Sasa huo ndio moyo wa ibada ambao Mungu anautafuta ndani ya mtu, kwamba ni moyo wa ibada, ni moyo wenye sifa ya kutokuhesabu gharama. Unaona hapa Ayubu alikuwa hahesabu gharama, anaenda kutoa sadaka, anateketeza sadaka, kuteketeza kwa ajili ya watoto wake. Hahesabu gharama ya ile sadaka, anahesabu ile kiu ya kutaka kuwa karibu na Mungu na kutokupoteza relationship yake au mahusiano yake na Mungu. Moyo, mtu mwenye sifa ya mtu mwenye moyo wa ibada hawezi kukubali kutenda jambo lisilompendeza Mungu eti kwa ajili ya kumridhisha mwanadamu. Wapo watu ambao yuko radhi kudanganya ili mambo yakae sawa. Anasema wacha nidanganye bwana. Na wengine wanasemaga si uongo mtakatifu. Hakuna uongo mtakatifu, uongo ni uongo tu na vyote ni dhambi na mwisho wa siku utahukumiwa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba mtu mwenye moyo wa ibada hayupo radhi atende dhambi kwa ajili ya kumridhisha mtu. Penye Biblia inasema penye ndio iwe ndio, kwenye hapana iwe hapana. Tumia tu hekima isiyo na dhambi. Usije ukatumia hekima ukasema uongo, ukasema uongo ndio hekima. Hapana, mwambie tu ndugu, kuna 1 2 3, ndugu kuna hiki, yani ili ndio iwe ndio na hapana iwe hapana, ili kuulinda moyo wa ibada. Moyo wa ibada huwa haubebi visasi. Moyo wa ibada hauhuzuniki. Moyo wa ibada unamwangalia Mungu tu, hauangalii mazingira. Moyo wa ibada, unakuta kuna mtu anakuja anasema, mchungaji, yani kwa kweli nimeishia kukata tu tamaa. Ukiona mtu anasema hivyo, ujue ndani moyo wa ibada haupo. Moyo wa ibada hauangalii mazingira, unamwangalia Kristo tu. Moyo wa ibada haukubali kushawishika, kuwa disappointed, yani kukatishwa tamaa na chochote. Moyo wa ibada unamwangalia Mungu tu.
Unakuta kanisani mtu anakuambia eti nimehama kanisa kisa bwana mchungaji amenikwaza. Hana moyo wa ibada huyo mtu. Kwa sababu kama una moyo wa ibada, moyo wa ibada huchukulia, moyo wa ibada husamehe, moyo wa ibada. Utaenda kanisa gani la watakatifu watupu? Utaenda kanisa gani? Kwa sababu kanisani mimi najuaga kanisani sio mahali pa watakatifu peke yao. Kanisani ni kwa wa majambazi wanaotaka wako shule pale. Kanisani ni mahali wanapotengenezwa. Kutana na machangudoa ambao bado uchangudoa hujatoka vizuri, wako pale. Kutana na wezi wako pale. Na ndio maana hata ukiingia kanisani weka simu yako vizuri, kwa sababu wapo ambao bado wanampenda Mungu lakini wako kwenye mabadiliko, wako kwenye transition. Kwa hiyo kanisani utakutana na makwazo, utakutana na vurugu za kila namna, lakini wana amani nyingi waipendayo sheria ya Bwana, maanake hawana haja la kuwakwaza, kwa sababu ndani yao moyo wa ibada umesimama. Moyo wa ibada huwezi chelewa, huwezi chelewa ibadani. Moyo wa ibada, mwenye moyo wa ibada hawezi chelewa kufungua anza siku na Bwana. Ukiona anza siku na Bwana ibada hii inapita na haujafungua, unakuta kufungua saa 12, ujue huna moyo wa ibada. Moyo wa ibada hufanya vitu vya kimungu kwa wakati. Moyo wa ibada hauwezi ukaenda kazini ukafanya kazi siku ya ibada. Siku ya ibada inabaki kuwa siku ya ibada, siku ya kazi inabaki kuwa siku ya kazi. Kuna binti moja, mtoto wangu wa kiroho akasema, baba, na mpango kuacha hii kazi. Kwa sababu gani? Akasema, kwa sababu moja tu, hainipi muda wa ibada. Nikasema aha, moyo wa ibada umeumbika ndani yako. Hizo ni lugha za watu wenye moyo wa ibada. Watu wasio na moyo wa ibada, yeye anaunga tu. Muda wa ibada yeye yuko kazini, ni bora niko kazini bwana, yani hana shida. Ujue moyo wa ibada haujaumbika ndani. Moyo wa ibada ni mada kubwa sana, najaribu kuihit hit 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 hit, lakini ipo siku nitaitengenezea series, nitaitengenezea mfululizo wa somo la moyo wa ibada, halafu tujifunze kwa utaratibu sana, halafu tuangalie sifa za moyo wa ibada, tujiangalie ni nini kinachosababisha mtu awe na moyo wa ibada. Tuangalie hivi ni kwa nini watu wengi moyo wa ibada ndio unaoshambuliwa. Adui anaogopa mtu mwenye moyo wa ibada. Ndio maana cha kwanza, ili mtu ampige, lazima mtu aanze kwanza, adui lazima aanze kupoteza hali ya ibada ndani ya mtu, kwa sababu moyo wa ibada umebeba upako. Roho Bwana hutulia katika matuo ndani ya mtu mwenye moyo wa ibada. Kwa unaangalia kwamba moyo wa ibada ndio Kristo wenyewe, kwamba Ukristo ni fellowship, ni ile hali ya kuwa na ushirika, ni hali ya kuwa na upendo wa Mungu wako, ni hali ya kuwa na fellowship. Ile hali ya fellowship, ile hali ya ushirika ndio ile hali ya moyo wa ibada. Moyo wa ibada hauwezi ukakubali kumsema mtu vibaya. Moyo wa ibada hauwezi kubali kupokea taarifa mbaya. Kuna watu wanakaa wanamsikia mtu anasema vibaya na yeye ametulia anasikiliza na anasema hey, kumbe ndio yuko hivyo. Huyo mtu hana moyo wa ibada. Moyo wa ibada hauwezi sikiliza, hauwezi vumilia kumsikia mtu anasemwa vibaya. Moyo wa ibada hauwezi ukachangia uharibifu. Moyo wa ibada hauwezi ukamwazia mtu mabaya. Moyo wa ibada huvumilia, moyo wa ibada hulinda, moyo wa ibada huhifadhi. Ukiona mtu ana moyo wa ibada, huyu mtu sio mtu wa kawaida. Moyo wa ibada. Mungu akubariki sana. Tutakuja kuiandaa series hii vizuri kabisa kwa wakati wa Bwana ambao umekusudiwa. Tutakuja kuiandaa vizuri ya moyo wa ibada. Leo nimekuchanganyia kila kitu humo, lakini siku nitaitengeneza vizuri kabisa na utatembea katika viwango visivyo vya kawaida. Mungu akubariki sana na nakutakia ibada njema ya siku nzima. Uwe na moyo wa ibada wa kumtafakari Bwana, maanake sifa moyo wa ibada hukaa katika tafakari ya Mungu. Kwa hiyo endelea kumtafakari Bwana, endelea kutengeneza moyo wa ibada na uishi maisha ya ushindi. Mungu akubariki sana na nakutakia siku njema. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba Roho Bwana ukatuumbie moyo wa ibada tuweze kusonga mbele, na zaidi ya yote tupate kukuona we Mungu katika viwango visivyo vya kawaida, tupate kutembea kwenye ushindi wako Roho Bwana. Tunaomba rehema na neema zako zitufunike, tuumbie moyo wa ibada tupate kupendeza we Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Amen.